Hizo kweli imethibitika, zimesambazwa, zilipigwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Mburahati na zikasambazwa katika mitandao ya kijamii. Vitendo hivyo sisi tu kama watetezi wa haki za binadamu, hususan utu wa mwanamke na haki za binadamu za mwanamke, ni vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, haki za kijinsia na haki za wanawake kwa ujumla. Ukiukwaji huu ni ukiukwaji wa misingi ya dhana ya kutokuwa na hatia. Mtu anatakiwa achukuliwe kama hana hatia mpaka pale mahakama itakapokuwa imemtamka kwamba hana hatia. Huwezi kusema wewe ni mwizi, huwezi kusema wewe ni labda wewe ni jambazi, wewe umefanya kitu fulani, mpaka mahakama ikutamke. Kwa hiyo polisi hawana dhamana ya kutamka kwamba una kosa fulani, wala kutangaza kwa jamii kwamba jamani huyu ni malaya au amefanya kosa kama hili. Kwa sisi tunaona ni udhalilishaji na ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13. Ibara ya 13(6)(d) inasema, nitanukuu, inasema kwamba ni marufuku kwa mtu yeyote aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitishwa kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Na mthibitishaji ni mahakama, sio polisi, sio mtu yoyote yule. Kwa kitendo hiki kimevunja hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kitendo hiki kimevunja dhana ya utu wa binadamu. Kwa Kiingereza kuna neno zuri sana wanatumia, right to dignity. Mtu ana haki ya utu wake kuheshimiwa. Kwa hiyo wale ni mama, ni dada za watu, ni wake za watu, wengine ni shangazi za watu. Kuwekwa bango na kusambazwa kwenye mitandao ya jamii kwamba huyu ni malaya imevunja utu wao, imewaaibisha, imetweza utu wao. Sisi tunaona sio sahihi kabisa, sababu hata mahakamani kesi za namna hii saa nyingine zinasikilizwa chemba, kwa sababu ni kesi ambazo zinagusa utu wa mtu. Na tunatoa wito kwamba polisi aliyesambaza hii, inawezekana wamefanya kwa ajili ya, sisi tulivyowahoji wanasema wamefanya kwa ajili ya kazi ya matumizi ya ndani, lakini basi ingeishia matumizi ya ndani, sio kusambaza. Sasa kama kuna polisi yule aliyesambaza, huyo achukuliwe hatua za kisheria, alitasambaza pesa kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tutawasaidia hawa watu wapate haki yao kabisa, ili iweze kuwa mfano pia kwa watu wengine wasisambaze picha za utupu za wanawake. Sio polisi tu, kwa sababu kumekuwa na matukio hata watu wa kawaida anatuma picha za utupu, ni kosa kubwa sana kwenye maslahi ya haki za binadamu. Asanteni sana. Na wahanga hawa wana haki yao ya kwanza, wana haki ya dhamana. Kama alikamatwa kwa ajili ya kosa, wana haki ya dhamana, japo sijui ni kosa gani, maana Tanzania hamna umalaya kama kosa. Kuna kosa linaitwa kuishi kwa kutegemea umalaya. Wale wanaotengeneza madangulo, wanaofanya madangulo wale ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa kama wamefunguliwa kosa la jinai, basi wana haki ya dhamana ya polisi. Wakitakiwa kwenda mahakamani, wana haki ya dhamana ya kimahakama. Lakini pia wana haki ya kujieleza. Kama mtu amedhalilishwa, anataka kutaka msaada wa kisheria, ndio maana hata siku yetu sisi wametuambia sisi kama wanasheria tuwatetee, kwa sababu wana haki ya kujieleza, wana haki ya kuongea na waandishi wa habari, wana haki ya kuongea na mtu yoyote, kwa sababu ni haki yao ya kujieleza, maadamu hawavunji sheria, na kujieleza kwamba nimeonewa huvunji sheria yoyote ile. Kwa hiyo pia natamani wasitishwe kabisa, mtu yoyote asiwatishe kama wanataka kuongea, wanataka kupata msaada wa kisheria. Asante.